Naam, bwana, soka la Afrika limekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, hususan kwa timu ambazo zimekuwa zikienda kucheza michezo yake nje ya nchi yake au nje ya klabu yake. Kama mfano mtu kutoka Tanzania akaenda kucheza Misri, kumekuwa ile timu ambayo inaenda kucheza ugenini imekuwa ikikutana na changamoto mbalimbali sana, hujuma mbalimbali sana, na hii imekuwa ni moja kati ya tatizo kubwa sana katika mpira wetu wa Afrika. Sasa ikumbukwe katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Rivers United iliwashtaki Dar es Salaam Africans kwa kudai kwamba wamewapulizia harufu mbaya ambayo inasikika kama ni sumu, lakini pia wameibiwa kiasi cha pesa, na mwisho wa siku wakapeleka malalamiko yao katika mamlaka husika ya CAF, na CAF wakaja wakatoa statements wakidai kwamba Dar es Salaam Africans wanatakiwa kulipa fidia, kwani almost walichaji kama shilingi milioni 82 za Kitanzania kuhusiana na hayo mashtaka mawili ambayo Rivers United wameyapeleka. Sasa hii leo ni kwamba baada ya Dar es Salaam Africans kucheza mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger na kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa hao Algeria, japokuwa wameshinda wa Algeria au USM Alger, lakini bado wameendelea kuishtaki Dar es Salaam Africans wakidai kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo katika uwanja wa Benjamin Mkapa walipuliziwa harufu mbaya, na hivyo wao kama USM Alger wametuma malalamiko hayo CAF wakidai kwamba Dar es Salaam Africans ndio wamefanya kitendo hicho cha kuwapulizia harufu mbaya katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo wakati wa mchezo ukiendelea. Kwa hiyo ni kwamba tunachosubiria sasa hivi sasa ni kuona nini ambacho CAF watakitoa kuhusiana na tukio hilo, lakini pia tusubiri tuone upande wa Dar es Salaam Africans watakuja na utetezi gani kuhusiana na kitendo hicho ambacho USM Alger wamepeleka malalamiko yao CAF kuhusiana na wao wakidai kwamba Dar es Salaam Africans ambao ndio timu mwenyeji waliofanyia figisu za kuwapulizia harufu mbaya katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Japokuwa Waarabu wameshinda, lakini bado wamekuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho mamlaka husika hususan CAF watatoa tamko gani kuhusiana na kitu hicho, lakini pia tuone Dar es Salaam Africans watatoa utetezi gani kuhusiana na kitu hicho. Lakini mimi ninachoamini kwa upande wangu ni kwamba kwa Tanzania hakunaga figisu kama hizo. Yani figisu, sisi wa Tanzania ni watu mmoja wakarimu na hatunaga figisu hizo kwa upande wa timu ambayo ni mgeni wetu. Japokuwa sisi tukienda kucheza mechi zetu nje ya Tanzania kumekuwa tukifanywa na figisu nyingi sana, hususa ni kwa hao wenzetu wa Arabu wamekuwa na mambo mengi sana kwa timu ambazo zinaenda kucheza katika hali yao. Wamekuwa wakifanya figisu sana, mara sui kupewa uwanja mbovu, mara hivyo, lakini na wenyewe pia wakijaga huku huwa wanazusha mambo mbalimbali, ndio kama hivyo ambao USM Alger kwa wamewashtaki hao Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa kaa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi niweze kukujuza nini ambacho kitatokea huko mbele. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na kitendo hicho ambacho USM Alger wameshtaki Dar es Salaam Africans wakidai kwamba walipuliziwa harufu mbaya katika vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Lakini pia ni kukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.